Kuna wakati niliwahi tattoo jina ya binti ambaye nilikuwa napenda sana.
Eish. Mhm.
Hebu umeulia ka
Mhm.
Radio Citizen.
one.
Kwenye Mseto 411 hii wiki naweza sema Bahati na Diana wametawala sana headlines.
Mhm. Yes.
By the way, wewe ni
Mm. Hey, eh.
Yes.
manager, ushawahi kuwa manager bro, umewahi kuwa manager wa Bahati?
Yes.
Mm.
Actually nakumbuka ukiwa manager wa Bahati, kuna wakati Bahati alimpeleka mpenzi wake kule Nanyuki,
Yes.
Mhm.
wakanunua plot. Ni shamba.
Yes.
Wewe ulikuwa hapo kwanza kwenye mavideo na mapicha
Mm.
Kabisa.
wakati huo, na sasa hivi wamefanya vitu vikubwa sana.
Kabisa. Na saizi wamefanya vitu vikubwa.
Yes.
Wacha tuseme Bahati akiendelea hivyo, sisi kama wanaume Men's Conference hatutaki kumuona kwa sababu Bahati anatuharibia.
Mhm. Mhm.
Anaharibia vipi na anamfurahisha mke wake?
Anaharibia wanaume jina.
Anaharibia namna gani?
Mhm.
Amemnunulia Diana gari ya 45 million.
Mhm. Mhm.
Can you imagine?
Imagine sasa.
45 million.
On top of that, ametattoo jina ya Diana kwa mkono hapa hivi yani.
Yes. Mhm. Mkono. Mhm. Yes.
Ametattoo jina ya Diana. Unajua mzazi, kuna wakati niliwahi tattoo jina ya binti ambaye nilikuwa napenda sana.
Mhm. Mm. Eish. Mhm.
Hebu umeulia kwa wapi kwa mkono?
Mhm. Yeah.
Ulichora wapi?
Nilikuwa nimetattoo jina dem anaitwa Miley Stacy wakati nilikuwa kwa uhusiano naye.
Oh, yeah.
Mhm.
Yes man.
Ulichora wapi?
Sasa wakati tuliachana, najaribu
Mm.
Ngoja, ulichora wapi?
nilichora mahali kwa mwili.
Iko ndani mpaka kesho.
Sasa so tulipokosana nilijipata najaribu kuiziba na ifanye ikuwe simba, simba anakaa mbuzi.
Mhm. Mm.
Aha.
Najaribu ikae nyota, ifanywe hiyo jina ikuwe star, inakaa nini boat.
Mm. Inakataa. Mhm.
Kwa hivyo Bahati kujitolea kutattoo jina ya Diana, mazee
Mm. Mm.
Sasa mimi nitaka turudi hapo hapo kwanza kwa tattoo.
enyewe wacha tuseme Bahati ako na nguvu kwa
Weezdom.
Ako na nguvu.
sababu
Kabla sijakuja kwa Bahati tuje kwako.
Mm.
Ulichora tattoo ya Mylee Staicey.
Yes.
Mhm.
Hamko pamoja, ijapokuwa mlikuwa mnapendana.
Yeah. Yes.
Hiyo tattoo mpenzi wako wa sasa akiona nakwambiaje?
Sasa unajua ile tattoo nilijaribu, nimekuelezea.
Ulichora kipepeo?
Najaribu naifanya ikuwe nyota,
Mm.
inakaa meli. Nikijaribu ikae simba, inakaa mbuzi.
Mhm.
Kwa hivyo yani mwisho wa siku nikaona kwa kweli pale yenyewe nilichoma.
Mwisho wa siku uifanye kidonda. Kwa hivyo ipo, imevurugwa tu.
Ipo tu lakini imevurugwa, yani kabaki basi ama ningeachana tu nayo ikuange.
I say.
Mm.
So Bahati amefanya, amemweka nini?
Yeah, so
Do you think he did the right thing?
I think they have like a lifetime bond because ni couple na wako na watoto.
Na pia ni marafiki.
Huyu ataishi kuwa mama ya watoto wake forever,
Haichange.
Mhm.
haitawahi badilika. Unaona, kwa hivyo kwake nadhani it's okay.
It's okay.
Na pia tumeona ati akienda sijui lunch, sijui akienda kumuonyesha gari tena anafika na chopa.
Mhm.
Sasa sisi tutapitia wapi Nairobi mzazi?
Lakini si anaenda na level zake.
Anaenda na level zake, lakini usipande sana utuache.
Lakini kwani anaishi maisha yake ama lazima wa please nyinyi?
Sio sisi kama wanaume wa kawaida najua kila mtu aishi na
Si kila mtu aishi na level yake. Mbuzi hula kwa urefu wa
Wanaona wanapewa pressure kamba yake.
kamba yake.
basi.
Hii kamba
Hula kwa urefu wa kamba yako.
yake ni refu.
Mimi
Na by the way, Bahati ako na harusi.
tarehe 1
Mm. Ya tarehe 1.
Ako na harusi tarehe 1.
Eh.
hapo Mombasa Road.
Najua umeitwa, kwa hivyo utaenda utulete.
Nimeitwa. Umejuaje?
Kwa hivyo utaenda utuletee uhondo kwa
Nitaenda kuwakilisha. Nitawaletea uhondo.
Mm. Ndio.
sababu harusi za siku hizi pia nimeona watu wanaitwa.
Oh yes.
Sasa unaona ile ingine mimi niliitwa hukuitwa.
Mm. Yeah, true.
Sasa naona hii tena wewe umeitwa sijaitwa.
Ameitwa hujaitwa.
Kwa hivyo inategemea.
Aya, hapo sawa.
So hivyo
Sasa mimi na swali moja ili kidogo litakuwa la kizushi.
Mhm.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiquestion kwamba hizi vitu zote ni ukweli ama ni sinema.
Mhm.
Kuna mtu ambaye haamini kwamba Bahati ana uwezo wa ku spend 45 million, ku spend kwa nini. Labda what is your take on that? Kwa wale ambao wana shauku. Kwa sababu Bahati muda wote ambao amekuwa na mpenzi wake Diana, nimeona kwamba amekuwa akifanya big things.
Yes.
Yes.
Na kama ni gari ile alimnunulia mpaka leo bado ana drive.
Mm. Bado
Kwa hiyo si sinema,
Yes.
anayo, true.
Yes.
Mm.
ni gari ambayo ananunua kweli.
Yes.
Yes.
So what's your opinion on this? Kwa wale watu ambao wana shauku. Ushaikuwa manager wa Bahati?
I think Bahati ni msee mmoja ambaye naweza sema kwa Kwa miaka nyingi ambayo nimekuwa na yeye, ni msee ambaye kwanza anapenda familia yake sana.
Mhm.
Mhm.
Na ni mtu ambaye nilijifunza kupenda mtu mmoja
Okay.
Mhm.
kupitia yeye. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana show real love kwa familia yake.
Kwa hivyo ile gari ni kweli amespend hiyo 45 million.
Kwa sababu saizi mimi sifanyi kazi na yeye na siko karibu nao,
Eh.
Mm.
siwezi thibitisha, lakini ni jamaa ambaye anaweza fanya hivyo.
Eh. Haya.
Na secondly, for his brand and for their brand,
Aha. Eh.
Mhm.
na for the showbiz, these are the kind of things we need to see. So hata nikisema kwamba amechomea wanaume, sisi tunamaanisha kwa mzaa, tunatania, but it's a good thing for the showbiz, for
Okay.
Mhm.
them as a couple, unajua.
Aha.
Na pia again, pia Diana ni content creator, unajua, she needs to show people her day to day life.
Yeah.
Okay.
Mhm.
Na kwa sababu
Kwa hivyo si sinema.
mimi wakati wote ambao nilifanya kazi nao hatukuwahi fanya sinema.
Oh.
Mm.
Hakuna kitu ambacho tulifanya ni sinema.
Kwa hivyo yale mashamba nini?
Mashamba yapo, kila kitu, gari ipo.
Kwa hivyo Bahati hafanyi sinema.
Mimi siwezi mzungumzia sasa, lakini kwa wakati ambao mimi alikuwa chini ya uongozi wangu hatukuwahi fanya kipindi.
Sahihi.
Ni mtu ambaye nimekuambia ana upendo sana kwa familia yake.
Kwa familia yake.
Kwa hivyo he's capable of doing it.
Mm.
Okay, jamani,
Yes.
Mm.
Weezdom ameweka bayana kwamba wale wanaume ambao mna shauku mnasema kwamba anapiga sinema, Bahati anapiga sinema, oh sijui Bahati anafanya tu sayansi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapana, amesema kwa kipindi ambacho yeye alipokuwa anafanya kazi naye hakuwahi kufanya sinema. Nakumbuka kwamba alipokuwa na Weezdom alifanya matukio makubwa mengi sana.
Sana.
Mhm.
So saizi hawezi kumzungumzia kwa sababu hamsimamii.
Msimamie.
Tarehe 1 Bahati anafanya jambo lake, harusi ambayo itakuwa inafanyika.
Mhm.
Kama hujaalikwa ndugu yangu atatulia tu. Angalia Instagram na TikTok.
Atakupa chai.
Unajua mimi upekua sana, labda unajua mpekuzi haitwi kila mahali.
Mm.
Mi napekua sana.
Utapakua sana. Anyway, let's take a break tujue lakini kwenye
Radio Citizen.
Radio